Asanteni. Awali ya yote napenda kuwapongezeni sana, kumpongeza kila mmoja aliyekaa katika ukumbi huu na hata walio nje, kwa sababu wamejituma sana, mmejituma sana, na tumpongeze na MC wetu, alikuwa vizuri sana, napata 5 pale. Asanteni, asante MC, maanake mafanikio ni kutokana pia na MC alivyo. Na MC hapa peke yake alikuwa na MC msaidizi. Hongereni sana. Sasa basi, katika harambee ya leo keshi imepatikana shilingi milioni 10,142,900,
Tunachopata ni chakula yetu, kiwe kidogo, kikubwa ni matendo, hata kama kidogo, kikubwa ni matendo.
na ahadi ilikuwa shilingi milioni 12,975,000, na jumla kuu ni shilingi milioni 23,117,900. Jumla kuu shilingi milioni 23,117,900. Kwa hivyo mimi kwa mtizamo wangu ni mafanikio makubwa sana.
Amen.
Mafanikio makubwa sana, na hii iliyo ahadi itakuwa keshi kesho kutwa tu mwezi wa 5. Kwa hivyo tunao uhakika usiopingika, usio na mashaka wa milioni 23,117,900. Kwa hiyo hilo tu na nazidi kuwapongeza na basi mbarikiwe mno. Asante sana MC.
Alafu baba wamesema ile mifuko 6 ya simenti walisahau kuwekea. Kuna na mifuko 6 ambayo tunaongelea kama cash yenyewe ni kama laki moja, laki moja kasoro hivi.
Kuna mifuko 6 kweli ilitajwa baadaye ikawa 10.
Ndio
Kumbe ni katika
Ile 6 ikasahau kuhesabikia. Kwa hiyo mifuko 6 hapo.
iko kwenye gari.
Asante.
Mifuko iko kwenye gari, basi ikachukuliwe ili ihesabike kuwa ni keshi. Amen.
Basi tumuombe sasa mama useme kitu alafu mkaribishe Mhashamu Baba Askofu Mkuu, afya atatufungia. Wewe mwenyewe sasa mama, sijui kwa nini linakuja. Baba ni wewe lina, najua tumetoka Arusha tumezoea askofu mkuu, askofu mkuu. Na lakini basi ndio huwezi kujua, utabiri wakati mwingine unakuja hivi. Majimbo bado mengi ya kuunganishwa.
Wazee, tuko wazee ama
Sister, ongea alafu umkaribishe Mhashamu Baba Askofu.
Mhashamu Baba Askofu, mapadri, masista, watoto na wageni wetu wote, napenda kuwasalimu tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli sina maneno ya kuzungumza isipokuwa neno moja tu, shukrani. Kwa sababu kama mtu hutashukuru kwa kidogo, hata ukipewa kikubwa. Kwa Kipare kuna mama aliniambia, sijui kama kuna Wapare wangapi, lakini alisema
Ongea kwanza kwa Kipare.
karituka shukuru kiga chai dege hata kigwa chai bata. Yaani kama hutashukuru kwa paja la kandege, kandege kana kapaja kadogo, hata ukipewa paja la bata hutashukuru.
Wow.
Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba mimi kutoka Moyoni ninatoa shukrani kubwa kwenu nyote ambao wapo na ambao wameshasafiri kwa sababu ya umbali na majukumu mengine, na kumshukuru Baba Askofu kwa kutumia muda wake wote kuwa nasi. Tumesikia joto la baba, au ni mnasemaje? Mimi nawaambia mimi ni yaya, maana baba yuko wapi? Uganda. Sasa mimi tu leo tumelisikia joto la baba, tuko mababa, tunashukuru sana baba na mababa wote tunashukuru kwa kututia joto. Sasa nisiseme mengi, mimi nasema mahali mlipogusa na watu mlioongea nao, mnapoenda wapeni shukrani zetu zinazotoka ndani ya mioyo yetu, kwa sababu wanatupenda na wamependa kushiriki nasi katika jubilei yetu hii ya miaka 100 ambayo tumezindua pamoja na jubilei ya miaka 25 ya novisiati, na hiyo alama ambayo tungependa kuiweka. Niseme asante sana na nimkaribishe Baba Askofu aongee neno lake.
Kila na mama mkuu hapa anasema yeye anaitwa Yaya. Sasa huyo Yaya ananiambia nishukuru, eti ndio jukumu langu kushukuru. Nikamwambia sema wewe Yaya, si umeshashukuru tayari? Sasa nashukuru hivi kwamba katika hii harambee nilikuwa nafuatilia kwa karibu, na mimi nimepata zawadi. Na kwa Kipare tunasema mtembea bure si mkaa bure, huenda kaokota. Na mimi hapa nimeokota vya kutosha. Na kati ya vitu ambavyo nimeokota ambavyo vimenigusa, mmesema kwamba mmenipa zawadi ya bata na nazi, ili nipate kujisikia. Lakini nikasema jamani, mambo mimi nafuatilia mambo ya mitandao kwa karibu sana, na hapa nyuma, miaka ya nyuma kidogo, kama miaka 4 5 iliyopita, walabata walikuwa kwa kweli ni akina Makonda, ndio walikuwa na tamba wao wanakula bata, na sisi basi nyie mtajua wenyewe. Sasa kumbe imahamia kwangu nianze kula bata na mimi. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kunipa bata na nazi. Nitafurahia tu, na sio mimi mwenyewe. Kuna watu naona wanakaa vizuri vizuri kimtindo katika hali ya kufurahi kula bata. Naishia hapo hapo. Basi hongereni sana, hongereni sana kwa kazi nzuri. Sio na tuongee kuhusu fedha tu, lakini na vile vipaji walivyoonyesha vijana na hawa watoto, vijana wa shule wa sekondari, hongereni sana. Ila na igizo lile tena nikakasirika kidogo. Unajua kawaida hakuna watawala wawili katika nyumba moja au katika jamii moja. Sasa nimesikia mtu mwingine anaitwa askofu. Kumbe maaskofu tuko wawili hapa, na hii imenikasirisha sana. Ni mpaka lakini nilipata unafuu kidogo pale iliposema kwamba kuna askofu wa hawa dada wadogo. Lakini kwa kweli yule kijana kama ambaye eti amepeleka wamisionari huku na ni askofu wa huko anakuja kutawala hapa, angepata taabu sana. Kwa sababu nipo na nipo vizuri. Sitaki mchezo. Hakuna mwingine isipokuwa mimi sasa hivi. Kwa Mama Kevina nawasifu sana kwa kuimba vizuri. Mmeimba vizuri sana, mmetukumbusha mengi, mmetugusa wengine. Unajua machozi ya furaha yako juu juu, yako juu juu na mnapo.